Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, Jumapili nzuri ambayo tumekuwa nayo. Hakika tumemwona Mungu katika ibada yetu ya leo. Tulikuwa na ibada nzuri, uwepo wa Mungu ukiwa umejaa katika nyumba ya Bwana. Tulikuwa na uimbaji mzuri kabisa, na Mungu amesema nasi kwa namna ya ajabu sana. Na siku ya leo, kwa wewe ambaye hukuweza kubahatika kuwepo, nataka nikujulishe kwa sehemu kwamba tulikuwa na wakati mzuri sana ambapo Mungu alikuwa anatukumbusha. Yalikuwa ni maneno ambayo yamekuja kwa namna ya kinabii. Bwana akiachilia neno kwa ajili ya hali zetu ambazo tunakabiliana nazo. Tumeangalia maneno kutoka katika kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza ule mpaka wa 14, ambapo tunamwona Mungu alimchukua Ezekieli na kumpeleka katika bonde la mifupa mikavu, na yote hiyo ilikuwa ikiongelea kwa habari ya wana wa Israeli ambao ulifika wakati walikata tamaa, wakawa hawana matumaini tena, wanaona maisha yao hayatainuka tena. Lakini Mungu akajitokeza kwa kupitia Ezekieli na akamwambia, akatabiri katika ile mifupa, aiambie ya kwamba Mungu anakwenda kurejesha tena uhai katika miili yao. Kwa Mungu akatangaza kurejesha mishipa, kurejesha nyama na kurejesha ngozi juu yao. Na Mungu akamwambia Ezekieli, mifupa hii unayoiona ni watu wangu wa Israeli ambao wanasema mbona matumaini yetu yamekauka, mbona mifupa yetu imekauka. Mungu anasema waambie ya kwamba ninakwenda kufunua makaburi yao na ninakwenda kuwatoa tena ili waweze kuishi tena. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe mzuri sana ambapo Mungu alikuwa anatukumbusha ya kwamba haijalishi tuna hali ngumu kiasi gani, mambo yamekuwa magumu kiasi gani, lakini yeye Mungu kwa neno lake anaweza kubadilisha jambo lolote, hata kama jambo limekauka kabisa kabisa, yamkini huna matumaini tena, biashara yako imekauka kabisa, ndoa yako haina matumaini tena. Unapomwangalia mume wako unamuona kama mtu tu mpita njia. Nataka nikwambie kwa neno la leo, Bwana alikuwa anaachilia neno la unabii kwako ya kwamba Mungu anakwenda kurejesha tena mambo yaliyokauka, yanakwenda kurudi tena, minofu inakwenda kurudi katika ndoa yako, katika maisha yako, katika kazi yako. Inawezekana umesahaulika kazini kwa sababu tu umekauka, umekuwa kama mifupa mikavu, lakini kwa neno la leo, neno la leo lilikuwa la kulipokea na kuliamini, na Mungu anakwenda kufanya kitu katika maisha yako. Kwa hiyo tulikuwa na wakati mzuri sana sana. Nikusihi tu mwana wa Mungu, wewe unayepata nafasi ya kunisikiliza wakati huu, dadi watu wetu wa media Canaan Christian Worship Center, tuna vijana wazuri ambao hawaachi neno lidondoke. Maneno hayo ambayo tumejifunza siku ya leo asubuhi yamerekodiwa vizuri na waliarusha live na yapo katika mtandao. Kwa hiyo tembelea mtandao wa YouTube uweze kuona kile ambacho Mungu alisema, kwa sababu ilikuwa ni neno la kinabii, na kuhakikishia ule unabii bado uko hewani, na wewe ukisikiliza Mungu anakwenda kusema na wewe. Na tumebahatika mchana wa leo tuliporudi tena, kwa sababu ilikuwa ni neno la kinabii leo, ilikuwa ni atmosphere au mazingira ya kupokea neno la kinabii kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo hatukuweza kurudia tena kujifunza yale ya asubuhi, kwa sababu huwezi kurudia tena kutamka unabii ule wa asubuhi. Kwa hiyo mchana wa leo tena tukazungumza kwa habari ambayo Mungu alikuwa anamwambia Mfalme Yehoshafat ya kwamba vita sio yako, huhitaji kupigana vita. Waliinuka maadui kupigana na Yehoshafat, wana wa Amon, wana wa Moabi na wana wa Seiri. Lakini Yehoshafat alipotazama, kama ilivyokuwa kwa Ezekiel tulipokuwa tukiangalia ibada ya asubuhi, Mungu alipomuuliza, je, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekiel akasema, wewe Bwana wajua. Na ibada ya pili, Yehoshafat baada maadui kuja, akaona kabisa yeye hawezi kushindana na maadui, akalia mbele za Bwana akasema, macho yangu yanakutazama wewe Mungu. Kwa hiyo tunaona mchana wa leo Mungu anatukumbusha ya kwamba tutazame Mungu, tumtazame Mungu katika hali yoyote tunayopitia. Na kilichotokea, Mungu akaleta neno tena kama ambavyo alileta kwa Ezekiel, akaleta kwa Yehoshafat. Sasa akamwambia, vita sio vyako, usiogope wala usifadhaike, maana vita sio vyako. Yaani unapomtafuta Mungu, Mungu anachukua vile vita, Mungu ananunua kesi. Yaani watu wa Mungu, una kesi katika maisha yako, Mungu atanunua kesi yako, ataitetea na atakupigania. Akamwambia Yehoshafat, hamuhitaji kupigana vita, mnachotakiwa kufanya ni kumwamini Mungu tu, ni kupeleka waimbaji wakasifu. Walivyofanya hivyo, Mungu akapeleka wavizi yao wakawapiga maadui wale, na baadaye wale wana wa Seiri wakaanza kukatana wenyewe, wakauana wenyewe. Wana wa Israeli walipofika, Yehoshafat alipofika akakuta wameuana wenyewe bila yeye kupigana vita, na akachukua nyara. Nataka nikwambie msikilizaji wangu, na wewe utachukua nyara pasipo kupigana vita ukimwamini Mungu.
Katika hali yoyote mtafute Mungu. Mungu analojibu. Mambo mengi umeyafanya kwa nguvu zako, lakini hujafanikiwa mpaka leo. Matokeo yako umegombana na watu kwa sababu ulishindana nao, au watu wanakujua vizuri. Hebu mtafute Mungu. Hawamjui Mungu. Mungu atashughulika na mambo yako nawe utashinda. Kwa hiyo tunaona walishinda na kwa kuwa walimsifu Mungu. Kwa hiyo tukamaliza ibada yetu kwa kumsifu Mungu pamoja, kwa kufurahi pamoja. Na ni hakika nimeona watu wakiwa wana furaha kubwa. Naomba nao utakapofuatilia pia ujumbe huu wa pili, hebu sikiliza hadi mwisho. Pale ambapo watu wa Mungu wameimba na kufurahi, furahi pamoja nao, na wewe Mungu anakwenda kuangusha ngome. Basi nisikumalizie kila kitu na kuomba tembelea YouTube CCWC Media. Vijana wetu wanafanya kazi nzuri. Nenda na wewe ukawe sehemu ya baraka ambazo zimeachiliwa leo. Nataka nikwambie ujumbe wa leo utaishi milele na milele, kwa sababu ni utabiri, ni maneno ya baraka ya kuwatia moyo watu wa Mungu na kanisa la Mungu, sio Canaan Christian Worship Center peke yake, duniani kote. Yeyote atakayesikiliza neno hili ataingia katika ushindi na atamwona Mungu katika maisha yake. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.